Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام. رجال وقفوا مع النبي صلى الله عليه وسلم ومشوا مع النبي صلى الله عليه وسلم وأنفقوا أموالهم وأوقاتهم وفراغهم في سبيل إعلاء هذه الكلمة، وهي كلمة التوحيد، إلى أن أوصلوا هذه الكلمة رضي الله عنهم إلى الأصعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo tutakuwa tukizungumzia hii ndiyo ibada aliyokuwa akiipendelea mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bi Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Zainab binti Jahsh, na kuna Zainab binti Khuzaima. Hawa ni wakeze Mtume ambao walifanana majina lakini wanatofautiana majina ya baba zao. Kwa hiyo katika wakeze Mtume radhiyallahu anhunna tutakuwa na mama Zainab ambaye sisi Waislamu wakeze Mtume ni mama zetu. Qur'an katika Suratul Ahzab ambayo ni aya ya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah anasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alayhi wasallama ana heshima na ana utukufu kwa waumini wote kabla ya kutanguliza heshima zao. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi kwetu Waislamu ana thamani kuliko nafsi zetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu akasema wa azwajuhu, na wakeze Mtume radhiyallahu anhunna, kuanzia mama Khadija radhiyallahu anha ambaye ndiyo mkewe wa kwanza na mkewe mkubwa, wa azwajuhu, na wake zake Mtume, ummahatuhum, ni mama zao. Yani sisi Waislamu wote duniani, Muislamu wa kwanza mpaka kiyama inasimama, wakeze Mtume sisi kwetu ni mama zetu. Wana heshima kubwa sana, wana heshima tukufu sana. Hatutakiwi kuwasema kwa ubaya wa aina yoyote ile. Tuwapende, tuwaheshimu kama tunavyomheshimu na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo tumwangalie katika wakeze Mtume. Jana tulizungumzia mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye akiwa hai, ambayo ni mada tuliizungumza jana kwamba Muislamu anatakiwa ayafanye matendo yake mema akiwa bado yupo hai. Akishaondoka hakuna atakayemfanyia hayo matendo. Sasa leo tunamkumbuka mama nani? Tunamkumbuka Mama Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, katika wakeze Mtume na wake wenza wenzie Mama Aisha radhiyallahu anha, Ummu Salama radhiyallahu anha na wengineo, wote wanatoa ushuhuda namna mke mwenza mwenzao huyu Zainab binti Jahsh radhiyallahu ta'ala anha alivyokuwa ni mwanamke mwema, alivyokuwa akifanya khairat. Ningeomba akina mama wa Kiislamu wale ambao Allah amewafungulia kazi zao, ama wao na familia zao, ama na waume zao, ama akina mama wajiweke group, wawe wachukue mfano wa Mama Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Zainab jina lake ni nani? Zainab anaitwa Ibn Abdul Barri Katika kitabu kinachoitwa Al-Isti'ab fi Ma'rifati al-Ashab, Abu Umar An-Namri rahimahullah anasema Zainab binti Jahsh, Zainab ni mtoto wa mzee Jahsh, zauju Rasulillah, ni mkewe, yani ni mume wa, yani ni mke wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zauju Rasulillah ni mkewe Mtume. Hiya ni nani? Hiya Zainab, anaitwa Zainab. Zainab ni mtoto wa nani? Wa Jahsh. Na Jahsh ni mtoto wa nani? Wa Riab. Riab ni mtoto wa nani? Wa Ya'mur. Ya'mur ni mtoto wa Subaira, na Subaira ni mtoto wa Murra, na Murra ni mtoto wa Kathir, na Kathir ni mtoto wa Ghunum au Ghanam, na Ghanam ni mtoto wa Ibn Dudan, na Dudan ni mtoto wa Asad, na Asad ni mtoto wa Khuzaima. Hiyo ndio nasaba ya Zainab binti Jahsh, mkewe Mtume radhiyallahu anha. Mama yake huyu Zainab ni nani? Zainab ummuha Umaima. Mama yake Zainab alikuwa anaitwa nani? Umaima. Kwa ina maana Umaima ni mkwewe nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umaima mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa ina maana huyu Umaima ni shangazi yake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo Umaima, Mtume alikuwa anamuita nani? Shangazi, kwa sababu baba yake Mtume ni nani? Abdullah. Na Abdullah ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Na huyu anaitwa nani? Umaima. Jina zuri sana kwa mtoto wa kike, jina zuri sana. Kimwita, kipata mtoto wa kike unamwita Umaima. Unaambia, unaulizwa hili jina, sema wewe hatari hili jina. Kwanza shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pili mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unataka nini tena baada ya hapo? Umaima, jina zuri sana. Umenisikia bwana? Umaima. Kwa hiyo kama kuna baba kijacho hapa leo, sawa, ama wanaonisikia kina mama kijacho, sawa, akipatikana mtoto wa kike tu mwambie huyu ataitwa Umaima au Burra. Umaima au Burra. Kwa nini Burra? Burra ni bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Umaima ni shangazi yake Mtume, lakini ni mkwewe Mtume. Kivipi? Huyu ndiyo mama mzazi wa mkewe Mtume, ambaye mkewe Mtume alikuwa anaitwa nani? Zainab mtoto wa Jahsh. Na huyu Umaima ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdul Muttalib anamuita huyu mwanae wa kike, na huyu alikuwa anamuita baba baba. Kwa hiyo ni Umaima binti Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib ni mtoto wa nani? Wa Hashim, ni mtoto wa Hashim. Kwa hiyo ni ammata Rasulillah, ni shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maelezo ameeleza Ibn Abdul Barri An-Namri katika kitabu chake Al-Isti'ab fi Ma'rifati al-Ashab. Haya, huyu Umaima siku alipoolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas ibn Malik anasema lamma tazawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Zainab binti Jahsh, Mtume alipomuoa Zainab binti Jahsh siku ya harusi yake, daa alqauma, Mtume aliwaalika watu kwenye harusi yake, fataimu, wakala. Walikula nini? Sijui. Fataimu, wakala. Walipokula pale katika harusi ya Mtume, thumma jalasu yatahaddathun, kisha wakakaa pale kwenye ile sherehe ya harusi ya Mtume alipokuwa amemuoa Zainab binti Jahsh, yatahaddathun, wanatia story, huyu anazungumza, huyu anazungumza. Fa idha huwa yatahayya lilqiyami, ghafla wakamwona Mtume anajiandaa kuondoka. Si watu wameshakula, baada ya kula simuondoke. Sasa watu wamekaa pale wanatia story, falam yaqumu, hawakusimama. Falamma raa dhalika, Mtume alipoona kwamba hawa hawasimami, qama, yeye akasimama.
Waqama man qama, na akasimama aliyetaka kusimama. Waqaada thalathatun nafari, kuna watu watatu ndio waliobakia, wao hawakusimama, wakakaa chini. Fajaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama liyadkhula, Mtume akaenda. Fa idha alqaumu julusun, bado wale jamaa wamekaa, wenzao wote wamesimama, lakini wale watu wamekaa. Thumma innahum qamu, kisha na wao wakasimama. Waliposimama fantalaqat, anasema fantalaqtu, na mimi nikaondoka pale. Anas anasema nikaondoka pale baada ya kuona wale jamaa nao wameondoka. Fajitu, nikamfuata Mtume. Fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam annahum intalaqu, nikamwambia ya Rasulullah, unakumbuka wewe ulipokuwa tumemaliza kula watu wanatia story, wewe umesimama, na uliposimama watu wakasimama. Sawa, watu akasimama aliyesimama, lakini wakasimama wote, kuna watu watatu. Mpaka ulipokuwa unaondoka wale jamaa wamebakia, lakini walipoondoka watu na wameondoka. Anas anamwambia Mtume, fajaa hatta dakhala, Mtume ndio akaingia. Fadhahabtu liadkhula, nikaingia pale nyumbani ili na mimi niingie pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa alqa alhijaba baini wa bainahu, Mtume akaweka pazia. Kwa maana Anas aliishia wapi? Sehemu ya barazani. Fa alqa alhijaba, Mtume akaweka hijab. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah, mlio muamini Allah na mkamwamini mtume kwamba ni mtume wa Allah na anayoyasema ni yake, la tadkhulu buyutan nabii, msiingie katika majumba ya mtume. Mwisho wa aya. Maana yake ni kwamba mpaka mpate idhini. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo. Sasa Mama Zainab ameolewa wakati gani na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tazawajaha sallallahu alayhi wasallam hilala Dhilqa'da au Dhilqa'da. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Mama Zainab binti Jahsh tarehe 1 mwezi wa mfungo pili, sanata 4 min alhijra, mwaka wa 4. Tangu Mtume alipokuwa amekaa Madina ilikuwa imetimia miaka 4. Wa hiya bintu 35 sana yaumaidhin, alikuwa ni binti mwenye miaka 35, bado binti mbichi, hawana vipodozi, hawajachezea miili yao, hawajafanya uchafu wa aina yoyote wa kimwili. Ana miaka 35 kama ilivyoelezwa katika Mukhtasar Sira al-Barmawi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuoa. Katika baadhi ya riwaya anasema sanata 50, Mtume alimuoa ilikuwa ni mwaka wa 5. Wengine wanasema sana thalath, ilikuwa ni mwaka wa 3. Wa hiya awwal man mata min azwajihi sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiyo mkewe Mtume wa kwanza kufa baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mke wa kwanza wa Mtume kufa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, yeye ndiyo akawa amefuatia. Haya tunayapata wapi? Anasema rawa Ibn Abi Shayba wa Ibn Mani' bisanadin sahihin, kama ilivyo katika Ibn Abi Shayba. Anasema Anas bin Malik anasema aulama Rasulullah ala Zainab, Mtume alifanya sherehe siku alipomuoa Zainab, fa ashba'a almuslimina, akawashibisha Waislamu khubzan wa lahma, mkate na nyama. Ilikuwa ni nyama tu mkate, nyama mkate. Sikia hapo, ni mkate tu nyama, mkate tu nyama. Usije ukasema watu wengine bana wanapika nyama hii israfu. Mtume mwenyewe aliwalisha watu nyama, sawa. Lakini kulingana mtu na uwezo. Je, nyama hizo zikawa nyingi, Mtume alizipata wapi? Mimi na wewe hatujui, haijaelezwa hapo, sawa. Lakini vile vile unapika kile ulichokuwa nacho. Kama kuna mzee wangu mmoja pale jirani ninapoishi ashafariki rahimahullah, mpaka leo ndio jina lake mashuhuri na msikiti ule unajulikana kwa jina hilo. Katika sherehe ya Maulid ile mfungo 6 kachangisha watu mambo ya Maulid, watu hawakutoa hela, kachangisha watu hawakutoa hela.
Akapata mchele, wakamchangia mchele, akapika kisamvu, ikawa ndio kitoweo kwenye maulid. Sasa maulid inapikwa kisamvu, unasemaje Sheikh? Inakuwaje? Eti inakuwaje? Basi watu wamekula, akasimama mwenyewe kwenye kiriri pale, jamani, salamu alaikum, najua mtume leo kaswaliwa hapa. Manake hapakuliwa nyama, lakini pameliwa kisamvu. Basi tangu siku ile mpaka leo, huu ni mwaka wa 30, huu ni mwaka wa 40, na anaitwa Darwesh Kisamvu. Ameshafariki rahimahullah. Mpaka msikiti wake ukienda Shimo la Udongo pale Magomeni, wewe uliza Shimo la Udongo, msikiti wa Darwesh Kisamvu uko wapi? Utaambiwa ni huu. Kisa aliwapikia kisamvu kwenye maulid badala ya nini? Nyama. Kwa hiyo unaweza ukapewa jina, basikia, unaweza ukapewa jina kulingana na kile kitu ambacho utachofanya nini, utachowapa. Sawa. Sasa fa ashba almuslimin, akawa amewashibisha Waislamu, walikula khubzan wa lahma, ilikuwa ni mkate na nyama. Thumma kharaja, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ameondoka, kama kana yasna idha tazawwaj, yani baada ya kuwashibisha akaondoka. Faata ummahati almu'minin, Mtume baada ya kuwa siku ile ndoa ya Zainab akawafata wake zake sasa, wakina Hafsa, wakina Aisha, Umu Salama, Zainab binti Khuzaima, wakina nani, akawafata pale wakina Maria al-Qibtiyya. Fasallama alayhinna, akawaambia salamu alaikum, wasallamna alayhi, na wao wake zake pamoja na kuwa wanajua ameongeza mke, na wao wakamwitikia salamu. Wadaa lahunna, akawaombea dua siku ile ameoa mke mwingine. Sawa. Thumma rajaa, Anas anasema kisha akarudi, wa ana maahu, mimi mtume nilikuwa naye. Sasa wewe thubutu ongeza mke wa pili, umesikia bwana? Ongeza mke wa pili alafu rudi kwa bi mkubwa, au ongeza mke wa pili alafu rudi pale Magomeni, sawa, pale mtaa wa Mwera, karibu na mtaa wa Mwera, alafu nenda bishauri mtolee salamu, alafu uone je salamu itajibiwa? Itajibiwa. Na ikijibiwa uje uniambie bana salamu imeitikiwa, lakini itakuwa ina salamu inatoka hapa kwenye moyo. Lakini mtume alikwenda kwa wake zake akawa salamu alaikum, wakamwambia wa alaikum salam, akaombea dua ukaitikia. Anas anasema wa ana maahu, mimi ndio nilikuwa naye, kwa sababu Anas alikuwa kama vile ni mtoto wa nyumbani na alikuwa ni mwanafunzi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, sasa waruya an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, imesimuliwa hadithi kutoka mama Aisha. Huyu ni mke mwenza Aisha huyu, anasema hivi: kanat Zainab, alikuwa Zainab hiya allati tusamini min azwaji nabii, ndiye ambaye alikuwa akishindana na mimi katika wakeze mtume. Maana Zainab alikuwa ni mzuri, Allah amemuumba. Hiya allati tusamini, kwa ile show, ndiye ambaye alikuwa anashindana na mimi katika wakeze mtume. Fil manzilati indahu alayhi salatu wasalam, hata katika ile heshima, yale mapenzi. Aisha aligundua kwamba Rasulullah kwa Zainab binti Jahsh hajiwezi. Sasa anasema huyu ndiye ambaye alikuwa anashindana naye. Wama raaitu imra'atan qattu khairan min Zainab, huyo ni mke mwenza. Mama Aisha anasema sijawahi kupata kumwona mwanamke mwema, mke mwenza mwenzake kama Zainab. Wa atqa lillah, alikuwa ni mcha Mungu. Subhanallah, angalia wanawake wema pamoja na uke wenza wote, lakini sifa njema anampa nani? Mke mwenza. Hivi ndivyo wanavyotakiwa akina mama wa Kiislamu. Wa asdaqu hadithan, alikuwa na maneno ya kweli, akikwambia jambo lazima liwe la kweli na atakutimizia. Radiyallahu ta'ala. Wa awsala lirrahim, Aisha anasema huyu Zainab alikuwa anawapenda ndugu zake ubabani na umamani, anawasaidia sana. Wa a'dham sadaqa, hapa ndio mahali shahid. Zainab alikuwa anatoa sadaqa. Wa a'dhamu sadaqa, Zainab alikuwa anaitwa ummul masakini Madina. Zainab binti Jahsh alikuwa anaitwa mama wa maskini Madina. Inapofika mchana usiku, nyumbani kwake pale panajaa watu, wapo wamekuja kusubiri chakula kwa Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Hii ni hadithi katika Sahih Muslim.
ambayo ipo katika Sahih Muslim hadithi ya 2442. Warawa Abu Ya'la bisanadin hasanin an Abi Barza radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Ya'la katika Musnad kwa sanadin hasan anasema kana li rasulillahi tis'u minan nisa, Mtume alikuwa na wake 9. Faqala yawman, sikilizeni vizuri wanadarasa mwenye mkuu na wale ambao mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV na Darsa TV au Magomeni TV, sawa. Mtume siku moja aliwaambia wake zake wote, Darsa TV, Darsa TV au Magomeni TV, Darsa TV. Siku moja Mtume aliwaambia wake zake wote kabla Mtume hajafa, akaambia khairukunna, mbora wenu katika nyinyi wake zangu, atwalukunna yada, ni yule mmoja wenu mwenye mkono mrefu kuliko nyinyi. Mmenisikia vizuri? Mtume anawaambia wake zake, khairukunna, mbora wenu katika nyinyi wake zangu, atwalukunna yada. Wote wako pale, wakina Aisha, wakina Hafsa, Zainab binti Jahsh, Zainab binti Khuzaima, Umu Salama, Maria al-Qibtiyya, wako pale. Nyinyi katika wake zangu, mtu mwenye mkono mrefu, mwenye ni mbora nyinyi ni yule ambaye ana mkono mrefu. Asema faqamat kullu wahidatin. Aisha anasema ya sasa huyu nani Barza anasema akasimama kila mwanamke, akasimama kila mwanamke, tadau yadaha ala aljidari, kila mwanamke katika wakezi ya Mtume pale ndani akasimama kuweka mkono wake ukutani, wakaweka hivi. Aliposema kwamba khairukunna, mbora wenu nyinyi wake, yani Mtume anawaambia wake zake aliyekuwa mbora, atwalukunna yada, ni mbora wenu kwa mkono, yani ni yule ambaye mwenye mkono mrefu. Faqamat kullu wahidatin, akasimama kila mkewe mmoja, tadau yadaha, anaweka mkono wake ama ananyosha mkono wake, ala aljidar, ukutani. Faqal, Mtume akasema lastu ani hadha, simaanishi mikono ya urefu. Mtume akasema asna'u kunna yadan min as-sadaqa, ni yule mwanamke katika nyinyi mkono wake unatoa sana sadaqa na unafanya kazi ya kutengeneza vitu kwa ajili ya kutoa sadaqa. Rawahu Abu Ya'la bilafdhin lastu a'ni hadha walakin asna'u kunna yadaini. Dhakarahu al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid qala isnaduhu hasanun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimaanisha kwamba mbora katika wanawake ni yule mwenye. Sasa wale wakeze Mtume walidhani kwamba ni mkono mrefu, akamwambia simaanishi hilo, ni yule mwenye mkono mrefu wa kutoa sadaqa. Haya, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema hivi, qala Rasulullah. Mama Aisha anatoa ushuhuda lakini kumsifia mke mwenza. Mtume akasema awwalukunna lihaqan bi, wa kwanza kufa katika nyinyi wake zangu. Mtume anasema wa kwanza kufa katika wake zake, wa kwanza ni wa kwanza kunifata mimi, wa kwanza kunifata mimi baada ya kufa. Atwalukunna yadan, ni mmoja kati yenu atakayekuwa na mkono mrefu. Mtume anawaambia wanawake zake wote. Qalat, Mama Aisha anasema fakunna yatatawalna, wanawake wakawa wanashindana, ayatuhunna atwalu yada, ni yupi kati yao ana mkono mrefu. Mtume aliposema mbora wenu ni yule ambaye atakayekufa baada ya mimi kufa, ni yule atakayekuwa na mkono mrefu. Wale wake zake wakaanza kunyosha mikono. Wakanat atwalana yadan Zainab, na aliyekuwa ni mrefu kwetu sote kwa mkono ni Zainab. Innaha kanat ta'malu biyadiha wa tatasaddaq, Mama Aisha huyo. Sawa, hiyo ni hadithi katika Sahih Muslim, hadithi ya 2454. Na innaha, Aisha anasema innaha, hakika Zainab, si mtume mwenyewe. Aisha anatoa ushahidi kwa mke mwenza, innaha, hakika Zainab, kanat ta'malu biyadiha, alikuwa akifanya kazi za mkono, alikuwa akifanya kazi za mkono. Riwaya nyingine kwamba Mama Zainab binti Jahsh alikuwa ni fundi wa kufuma nguo, alikuwa anafuma nguo.
Na anauza pesa anayoipata anaitoa sadaka. Watatasaddaq. Mama Aisha anasema huyu Zainab alikuwa anatoa sadaqa. Rawahu Muslim, hadithi ya 2452. Katika riwaya nyingine, asra'ukunna lihaqa bi atwalukunna yada, wa riwayat al-Bukhari aidan fakanat Sauda atwaluhunna yada. Sauda yeye alikuwa na mkono mrefu katika wake za Mtume, mkewe Mtume wa kwanza katika ukewenza aliyotoa siku zake za zamu yake kumpa Aisha, Sauda bintu Zam'a au Zum'a radhiyallahu anha. Kabia ya Rasulullah, siku yangu moja nampa Aisha. Riwaya nyingine, siku zangu mbili nampa Aisha. Je, anaweza akatokea mwanamke kuwa na moyo huu? Hawa ni wanawake wema radhiyallahu anhunna. Sauda, mwanamke ambaye alikuwa ni bonge na alikuwa anapenda kumburudisha sana Mtume kwa utani, anamchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume aliingia nyumbani, wakati anabisha hodi, Sauda akajua kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile wanawake aliyeolewa akisikia panabisha hodi tu mwenyewe kishajua huyu anabisha hodi kwa staili hii, huyu anakuwa ni fulani. Kama ni mume anajua kwamba huyu ni baba watoto anaingia. Sasa Mtume anabisha hodi, Sauda alikuwa ndani, basi akaenda chini kusujudu, na alikuwa haswali, akaenda chini akasujudu muda mrefu sana, mpaka Mtume akaingia akamtazama, akamwambia anti fi sala, hivi upo katika swala? Sauda radhiallahu anha akadondoka upande wa pili, anacheka mpaka analala chali, kumburudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba utani kwa wanandoa wakati mwingine ndani ni mzuri sana. Yani anaweza akatafuta mume tu kitu kimoja akamchekesha mke mle mle ndani, utani. Au mke anaweza akatafuta kitu akamchekesha. Sawa. Lau kama sometime ndoa inavyokuwa, kuna wakati utakuta watu wanaweza kaa katika ndoa utadhani maafande. Sawa, hamna salamu wala barua, watu wakilala kitanda kimoja hamna kusalimiana. Hivi ndivyo inavyokuwa ndoa. Ndoa ni tamu sana ndugu zangu, ndoa ni tamu sana sana tena sana kuliko asali, lakini ndoa ni chungu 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 sana kuliko shubiri. Lakini vyote meza, urojo wa utamu, urojo wa uchungu vinachanganywa pamoja, unakunywa, unaulizwa unasikia nini? Sema nasikia kuna utamu na kuna uchungu. Hiyo ndiyo ndoa, na hapo ndipo utapopima uwezo wa akili yako. Hapo ndipo utakapopima uwezo wa akili yako kwamba je, akili yako inaweza kukaa sawa sawa? Maanake kama hujawahi kusoma unaweza kujikuta unasoma tahiyatu kwenye sijida, upo katika sijida, attahiyatu lillahi salawatu tayyibat, kichwa kiko full. Haya nazungumza kama vile mnacheka msikitini, lakini kuna wengine yanayotokea, kuna wengine yanayotokea, sawa, kuna wengine yanayotokea. Hii inatokea sana, lakini ndiyo ndoa. Hata Rasulullah aliyapitia haya, na ndio maana Mtume baada ile sherehe ya watu kula akaenda kwa wake zake, yani kama vile alikuwa anakwenda kutesti wako vizuri, salamu alaikum, wa alaikum salam, hamjambo jamani, hatujambo. Mtume akaombea dua akaondoka. Sasa ndio nasema we umeoa leo, sawa, umeoa Chamazi kwa bi mdogo, haya unakuja kumweka hapa Mburahati, haya unakuja Magomeni kwa bi mkubwa kuja kumsalimia, inakuwaje? Itakuwa shughuli kubwa. Lakini ukiamua kuchokoza ugomvi, ukubali kukupigwa. Ukishakuwa mgomvi usio muoga, umesikia? Ukishakuwa mgomvi ukubali, sio unachokozwa kidogo tumekimbia. Ah, wewe si mchokozi, kubali. Sasa huyu mama Aisha anamsifia Mtume, anamsifia mke mwenza radhiyallahu anha. Haya, sasa huyu mama Aisha anasema wakanat atwaluna yadan Zainab. Zainab ndiye alikuwa na mkono mrefu kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa mkono wake na alikuwa anatoa sadaka. Ni katika Bukhari na Muslim. Sawa. Sasa mama Aisha anasema Wa fi lafdhin fakunna idha ijtama'na fi baitin ihdana, tulikuwa sisi, angalia subhanallah, sikilizeni ndugu zangu, fakunna idha ijtama'na fi baitin ihdana, tulipokuwa tukikutana, yani wakeze Mtume wakikutana katika nyumba ya mmoja wao, baada wafata alayhi salatu wassalam, baada ya kufa Mtume, namuddu aidiyana fil jidari natatawalu. Ikiwa wakeze Mtume wamekutana pale nyumbani baada ya Mtume kishakufa, wasema jamani, unajua Mtume alisema baada ya kufa ni mmoja wetu mwenye mkono mrefu. Basi wananyoosha mikono hivi, wananyoosha mikono mle ndani. Wakinyoosha mle ndani, asema falam nazal naf'alu dhalika, tukaendelea kufanya hivyo, tunanyoosha tukikutana pamoja, hatta tuwfiyat Zainab binti Jahsh, mpaka akawa amefariki Zainab binti Jahsh. Wa kanat imra'atun qasira, Zainab alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni mfupi. Walam takun biatwalina, hakuwa ni mrefu kuliko sisi. Zainab binti Jahsh alikuwa ni mfupi. Faarafna hinaidhin, ndiyo tukathibitisha na kugundua anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume innama arada tula alyadi bisadaqa, hakika alikusudia urefu wa mkono kwa kutoa sadaqa. Rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu ala sharti Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi rahimahullah. Kwa hiyo Zainab ndiyo mkewe Mtume wa kwanza baada ya Mtume kufa, akawa amefariki yeye radhiyallahu anha. Wa rawa at-Tabarani, Imamu at-Tabarani rahimahullah katika Mu'jam al-Kabir, Imamu at-Tabarani an Rashid ibn Sa'd anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliingia Mtume manzilahu, aliingia nyumbani kwake, wa maahu Umar ibn al-Khattab, akiwa na Umar ibn al-Khattab. Mtume aliingia nyumbani kwake akiwa na Umar ibn al-Khattab. Fa idha huwa bi Zainab tusalli, akamkuta Zainab binti Jahsh anaswali nyumbani kwake. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo na Umar, ima ilikuwa haikutajwa swala hapa ni ya faradhi au ya sunna. Akamkuta mkewe nani? Zainab anaswali. Wa hiya tad'u fi salatiha, alikuwa anaomba katika sala yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Umar, innaha, hakika huyu Zainab la awaha, ni mwanamke mwenye kupenda kurejea kwa Mwenyezi Mungu, mwanamke mwema cha Mungu sana, anapenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir wa qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid isnaduhu munqati wa fihi Yahya ibn Abdullah al-Babili wa huwa dha'if. Lakini sasa riwaya ambazo zimeshapita huku katika Bukhari na Muslim zinakuja kutoa nguvu katika hii hadithi kwamba mama Zainab alikuwa ni mwanamke mwema radhiyallahu anha. Qalat Aisha, mama Aisha anasema, mke mwenza wa nani? Wa Zainab. Laqad dhahabat Zainab hamida faqira, hakika huyu Zainab amefariki hali ya kuwa ni mwenye kusemwa kwa uzuri, sawa, na alikuwa anapenda kuwahudumia yatama, mayatima, wal aramil, na wanawake wajane. Zainab radhiyallahu anha, hiyo ndio kazi yake. Rawahu Ibn Sa'd fi Tabaqat al-Kubra. Rawa Ibn al-Jawzi an Abdullah ibn Rafi an Barza bint Rafi qala, huyu Barza bint Rafi anasema hivi, lamma jaana al-ata'u, ilipokuja mshahara wakati wa Umar ibn Khattab, wale wakeze Mtume aliyokuwa hai, Umar alikuwa anawapa mshahara kila mwezi, kila mwezi. Sasa tunavyoona leo hata wake waheshimiwa rais au makamu wa rais wanakuwa wanapata pesa mpaka kufa kwao, sio wao wameanza. Ilianza wakati wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hakuna kitu kigeni tutakachokiona cha kushangaza sana hapa duniani. Uislamu umeweka mipango kila kitu. Ni sisi Waislamu badala ya kwenda na Uislamu tumekwenda kule ambako tunakotakiwa tuonekane na sisi tumeendelea. Kumbe wale wanaonekana wameendelea na tunawasifia kwa sababu wamechukua utaratibu wa Uislamu. Uislamu una kila kitu. Chueni ndugu zangu, Uislamu umezungumzia kuhusu overtime.
Overtime, OT. Overtime. Ukimwongezea mtu masaa kwa mujibu wa sheria ya kazi katika Uislamu, naomba hichi kipindi kiwafikie mabosi huko, sawa, makampuni ya watu binafsi na serikalini, sawa. Mtume anasema ukimwongezea mtu kazi mlipe overtime, sawa. Mtu anatoka saa 8 ndio muda wake wa kumaliza kazi, unaambia utatakiwa ubakie mpaka saa 8:30 au saa 9 kamili. Kwa mujibu wa maelezo na mafundisho ya Mtume, haki za mfanyakazi, mpe allowance OT, overtime ya saa 1 lazima umpe. Katika Uislamu kuna usafiri, mfanyakazi apewe usafiri. Katika Uislamu kuna house allowance, kodi ya nyumba mfanyakazi apewe. Katika Uislamu kuna cloth allowance, kuna gharama za kununuliwa nguo mfanyakazi, sawa. Mpaka mfuko wa jamii, hii tunaiona, sijui kuna mifuko ya jamii, sawa. Mwajiriwa anakatwa na huyu mfanyakazi anakatwa, alafu inapelekwa katika mfuko wa jamii. Hawajaanza hawa, alianza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Zipo hadithi zinathibitisha haya, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuthibitisha haya inshallah Jumatatu ijayo, sawa. Mpaka mifuko ya jamii ipo, Mtume ameieleza. Mtu amekufa ameacha warithi, apewe haki yake, mpaka kuchangiwa harusi, aozeshwe, mtu apewe usafiri. Rasulullah ameshazungumza na Mtume akaeleza kwamba mtu katika watu ambao siku ya Kiyama sintotaka kuzungumza nao ni mtu ambaye amemdhulumu mtu haki yake ya mshahara wake. Haya yote ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Umoja wa Mataifa, UN imeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. San Francisco mwaka 1943, 1944, 1945 mji wa San Francisco ulikuwa ni mji unaoongoza kwa kuwa na mapapai wengi wa kiume. Walikuwa wanaliwa, watu wa kwanza wameanza kuliwa kwa upande wa European country kule Marekani, wameanza kuliwa mwaka 1943, wanaliwa watoto wa kiume kule. Sasa sijui ishaoza kabisa kule ile mijamaa kule, yani imeoza kabisa. Sasa huwezi ukasema kwamba UN wana nini? UN hawana kitu kipya. Mimi najua UN hawana kitu kipya. Hii nazungumza kwa uhakika. Ukikasirika wewe kiongozi, umekasirika, it's your business my friend, don't mind, sawa. Lakini mimi ndio tueleze ukweli. Rasulullah ameshaeleza kila kitu. Ni sisi Waislamu wenyewe tumeacha Uislamu. Yaani Uislamu umeweka kila kitu, mpaka hata taratibu za fire zimewekwa, mpaka taratibu za kuhifadhi silaha zimewekwa, kuuza visu, silaha, kuchezea silaha imekatazwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka utaratibu wote wa maisha, kazi zote. Chukua, Mtume amefundisha, nilikuwa natoa mfano Kuchezea silaha tumekatazwa Waislamu, kuchezea silaha tumekatazwa, lakini kwa dharura. Chukua kwa mfano kwa mtu wa watu ambao ni watu wa usalama, wako katika mazoezi ya kijeshi, hiyo ni dharura, inakubalika kisheria. Lakini kwa wewe na mimi kutembea na kisu au kutembea na bastola au unatembea na mkuki au unatembea na fimbo barabarani pasina, hapana. Sasa ndio maana chukua mfano hata pale fire utakuta panauzwa visu pale gari zinaposimama fire, ukiingia kushoto unakwenda Muhimbili, unakwenda moja kwa moja, panakuwa panaonyeshwa visu, vinauzwa visu. Ile mimi hapana. Ningeomba watu wa usalama watafute utaratibu, wale wanatafuta riziki zao sawa, lakini namna gani visu viuzwe? Namna gani visu viuzwe? Uislamu umetukataza kuchezea silaha. Uislamu umetukataza kuchezea vitu vya hatari. Uislamu umetukataza, umeweka utaratibu. Yaani hata kumtishia mtu ni ndugu yako, nitakupiga kisu, nitakupiga kisu, hata kama ni utani, ni haramu. Unapofanya namna hii malaika wanakulani. Ni utani tu, malaika wanakulani kumtishia mtu kisu. Au kuna mwingine ashika manati, wewe nitakudonoa, nitakudonoa, nitakudonoa. Hiyo ni haramu. Sawa, inaweza kukuponyoka. Sawa, inaweza kukuponyoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka utaratibu. Sasa Umar bin Khattab yeye aliweka mafao kwa wakeze Mtume wakati wake wa ukhalifa wake, akawa anapeleka mafao katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Sasa siku moja Umar alipeleka mafao kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampelekea Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh alikuwa anafanya kazi ya kufuma vitambaa na kutengeneza vyakula, anauza, anatoa kwa maskini, anawalisha na anapeleka nyumbani kwao. Mwishoni siku moja ameletewa, zilikuwa dirham nyingi sana, kiasi ambacho akamwambia hebu zifunikeni. Walipozifunika akamwambia hizi sopa mpelekee fulani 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 fulani, familia ile pale. Zikapelekwa. Akauliza imebakia ngapi? Akaambia imebakia karibu 85. Akasema dua hii Zainab binti Jahsh, akasema Allahumma la yudrikuni ata'u Umar ba'da hami hadha, ba'da ami hadha, ewe Allah nakuomba mafao anayetoa Umar kwa ajili yangu baada ya mwaka huu naomba yasinifikie tena, sitaki mafao ya mwaka yanifikie nikiwa hai. Famatat, akawa amefariki. Rawahu Ibn Sa'd fi Tabaqat al-Kubra. Yani Zainab, subhanallah. Je, mimi na wewe tunaweza tukaomba dua ela tusiipate tena? Siombi dua hiyo. Kuna mtu asiyopenda hela? Eti wewe upende hela rafiki yangu? Kuna mtu asiyopenda hela? Anyoshe mkono hapo. Wewe upende hela? Hela. Hela tamu. Maana wamesema, yani kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe. Hela haina shehe. Alafu kuna bajaji moja imeandikwa hela haina manhaj. Hela haina manhaj. Haina ahlus sunna wal jamaa wala salaf. Hela. Sawa. Siku hizi inaitwa maokoto. Watanzania siku hizi wanaitwa maokoto au vikokoto sijui. Sasa kwa ndugu zangu wa Kenya wakisikia maokoto wanapata tabu. Ati nini? Ati maokoto? Kumbe ni hela. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba hela haina manhaj na hela haina chizi. Siku moja Mkunguni pale, kwa macho yangu mwenyewe mbele yangu, kuna kijana mmoja ana athari ya akili, ni chizi. Nilikuwa na shilingi 5,000 mkononi, nikachukua 200 nikampa, kwa sababu zilikuwa sasa nikazichomoa kwa pamoja, nikawa nampa. Akamwambia naomba na hiyo hapo. Nimempa chizi huyo, akamwambia naomba na hiyo. Nikamwambia ipi? Hii. Akasogeza mkono pamoja na ile buku tano, nikarudisha nyuma, angeondoka nayo. Sasa chizi, hebu angalia. Sasa hela haina shekhe, hela haina kiongozi, hela haina muheshimiwa, na hela haina manhaj, inamvuruga mtu yoyote yule. Na ukitaka kujua kama hela inavuruga, wakati tumesimama katika safu, nasikia mzee wa Maokoto, tumesimama katika safu, alafu mtu anafunga swala, Allahu Akbar, inatokea labda ule mkono wake umekugusa hapa kwenye sehemu ya mfuko na kuna hela, utamwona mtu akigusa tu Labda nadhani jamaa kamchomoa, chezea hela hela hatari. Sawa, hela ni hatari. Sasa Zainab mwanamke mwema, subhanallah, radhiyallahu anha, radhiyallahu anha, radhiyallahu anha, anaomba dua, anaomba dua asije akafikiwa tena na mafao aliyokuwa anayapata wakati wa Umar. Alipowaambia watu wagawieni au mafao watu wale wasiokujiweza, alibakia na ngapi? 85 dirhaman, akabakia na dirham 80. Sasa aliponyanyua mkono alidhani zimetolewa zote, akasema Allahumma, ewe Allah, la yudrikuni ata'u Umar ba'da ami hadha, ewe Allah nakuomba usinijalie mafao ya Umar yakanikuta mwaka huu nikapata. Hapana, inanitosha. Famatat qablahu, akawa amekufa kabla ya mafao kutoka, kama ilivyo katika Tabaqat al-Kubra ya Ibn Sa'd rahimahullah. Kwa hiyo huyu ndiyo mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo ibada ambayo aliyokuwa akiifanya mkewe Mtume. Ibada gani? Ibada ya sadaqa. Ibada ya sadaqa. Tutoe sadaqa ndugu zangu, tujitahidi kufanya khairat, kila mmoja apambane kivyake vyake. Mnaweza mkapambana watu wanne, watano, sita, mkawa na mradi wenu tu wa khairat. Sawa, mkawa na mradi wenu tu kwamba bana, sisi watu watano tuna madrasa mtaani, wewe utatoa shilingi ngapi? Buku 5, sawa. Mimi buku 5, sawa. Wewe ngapi? Sijui buku 10 ngapi? Sawa. Mnaambia mwalimu wa madrasa, tunaomba ufundishe sisi inshallah kila mwezi wakala tunaomba namba yako na jina litakalotoka. Kila mwezi inshallah wakala atakutumia 200,000 au 250,000 kulingana na vile mtakavyoweza. Mwalimu wa madrasa anasomesha Qur'an, anasomesha Qur'an, au imam, au ni muadhin, au naibu imam, au mfanyakazi wa usafi katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria mtu ambaye anafanya usafi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, misikiti, namna tunavyochafua sisi, lakini yeye anakwenda kuchezea uchafu wetu. Tunachukua dhamana ya panado yake. Nani anajua dhamana ya matibabu yake? Anaondoka pale, je, anavyo visafisho vya mikono? Anarudi nyumbani, anarudi taabani. Hapana, tubadilike Waislamu, tufanye khairat, tufanye khairat. Manake shekhe anapozungumza mambo ya sadaka inaonekana kama shekhe anataka kuomba. Siombi wala, lakini man amila saliha falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Anayefanya mema ni kwa faida ya nafsi yake duniani na akhera, na anayefanya maovu ni kwa hasara ya duniani na akhera. Sawa, na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake. Kwa hiyo tufanye khairat ndugu zangu, tufanye khairat, tufanye khairat, tupambane, tupambane. Watu wanatoa pesa zao kwenye mambo ya ajabu ajabu, kwenye mpira, sio kwenye vitu gani. Na katika watu ambao wamekuwa yani uozo ni Waislamu, wana mambo ya ajabu sana sana sana. Hebu fikiria, yani dunia nzima ya Tanzania hivi sasa ni kuhusu Simba na Yanga tu. Yani nimekuta pahala leo wanajadiliana, utadhani wana ugomvi, kumbe wanajadili magoli yaliyofungwa, sijui Simba sijui kafungwa, sijui kafunga, magoli yaliyofungwa Yanga. Yani unamkuta mtu mishipa imemvimba hapa, utadhani amewekewa drip ya maji, utadhani kawekewa drip ya maji, ameparama kabisa. Na kama ingelikuwa Waislamu tunapambana namna hii, tunajadili Uislamu, tunajadili maisha ya watu wema, masahaba waliishi namna gani, Rasulullah aliishi namna gani, akina mama wa Kiislamu, masahaba na matabiat waliishi vipi. Wallahi ingelikuwa tukiomba dua ya Rabbi, Mungu anateremsha tunachokitaka. Lakini hatuna habari, hatuna habari na Qur'an, hatuna habari na adhkar nyiradi, hatuna habari na istighfar, kufanya istighfar, hatuna habari na chochote. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye mambo mema, tujitahidi katika sadaqat, tujitahidi katika sadaqat. Wale ambao wanaendelea na sadaqa, wallahi wangelijua wanachokifanya kuwafanyia watu, wallahi mpaka roho mtu inatoka, angekuwa anasema ya Rabbi, usiitoe roho yangu mpaka nimalizie nilichokuwa, ya Rabbi. Kwa sababu ungekuwa unaona, ungekuwa unaona, lakini huoni.
Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana sana kufanya khairati. Kila mmoja afanye anachoweza, ama watu wawe na grupu zao. Mnaweza mkaita tu grupu Ahlul Khair au grupu gani au grupu gani. Tujitahidi sana. Akina mama wapambane, wawe na grupu za mambo ya kheri, sawa, wawe na mambo ya kheri. Ama mwanamke mwenyewe ana uwezo. Kuna wanawake mashallah ni wana uwezo sana, na kuna wanawake wengine ni wao wenyewe, yani ima mume wake au watoto zake wana uwezo, lakini anatumia uwezo ule kwa ajili ya khairat. Tufanye khairat ndugu zangu, tujenge misikiti, tuweke usafi wa misikiti, tujenge Qur'an, madrasa za Qur'an, pahala pa kusomea Qur'an. Ukiwaita wazazi katika shule hizi za masomo ya kizungu wanakuja kwa wingi sana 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 sana, lakini unawaita kwenye vikao vya madrasa za Qur'ani hawaji. Hawaji. Kwa sababu gani? Qur'ani anajua mtoto atakuwa engineer huyu, atakuwa mfamasia, atakuwa architect, atakuwa mbunge, hawezi kuwa nani. Kwa hiyo wanaona kwamba Qur'ani haina ajira. Ipo siku mtakumbuka. Maana yake siku ya Kiyama hutoulizwa uinjinia wako, hutoulizwa UHR wako, hutoulizwa ubunge wako, hutoulizwa sijui certificate gani PhD. Utaulizwa sala yako, zaka yako, funga yako, matendo yako mema uliyoyafanya na mabaya uliyoyafanyia watu. Utaulizwa siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe afya njema, atunyoshee mambo yetu, atupe vizazi vyema. Kuna wagonjwa wapo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo jirani hapa hospitali, hapa jirani ya msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Apala, kuna wagonjwa ya Rabbi wamekuja, kina mama na kina baba na watoto wamekuja, wanahitaji matibabu. Mwenyezi Mungu awape baraka madaktari hawa waweze kupona hawa wagonjwa, warudi majumbani salama. Wengine wapo katika ambulance, isaafat, wengine wapo katika mahospitali mbali mbali. Ya Rabbi, tunakuomba wape afya njema kwa uwezo wako na baraka zako. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam. Kesho itakuwepo darsa la Sheikh Juma kama kawaida inshallah. Iniwa, lakini haendi kuswali. Chukua mfano kwa wale wanaofanya kazi mjini kule, kuna msikiti Ngazija pale, kuna msikiti pale Ibadhi, kuna msikiti wa Sunni pale, kuna msikiti wa Kitumbini pale, sawa. Unakuja hapa CBE, sawa. Kuna msikiti hapa kwa, sawa, kuna mwenye mkuu, unakwenda na kuna msikiti pale Raudha, sawa. Ni misikiti, yani kuna watu wako maofisini pale, anasikia adhana haendi kusali, sawa, anaendelea na kazi zake, ima muda wa sala unampita. Huyu ana hukumu gani kwa Mwenyezi Mungu? Anapata dhambi, anapata dhambi. Na kama atakwenda kusali baada ya muda, yani anakwenda adhuhuri, anakwenda kusali saa 9 na saa 10 kwa sababu ya kazi zake anakwenda kusali saa 12 au 11:30, ukweli anapata dhambi. Na kama bosi wake anamziwia kusali, yule bosi anapata madhambi na analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Naomba hiyo, naomba muichukue hiyo, mwarushie. Niwaombe mabosi wote popote pale watakapokuwa katika nchi ya Tanzania, mabosi wote kama wana wafanyakazi wao Waislamu, muda wa swala umefika, lazima aende akaswali, atamuomba na kwenda kusali bosi. Na wewe bosi, vyovyote utakavyokuwa kwa cheo chako chochote, mimi nakuambia sikuogopi, na kama unaweza njoo unifuate usoni kwa usoni, alafu uone sasa, alafu niambie wewe ndio unaotia jeuri watu kuswali, alafu uone wewe na mimi tutafanyana nini. Huwezi kumziwia Muislamu asiswali kwa sababu ya ubosi wako. Wewe sio boss. Hili sio boss, hili linaitwa box. Inaitwa box la sambusa hili. Na linaweza likaliwa tu wakati wote. Maana kuna mtu mmoja anamwambia hapa ukuja kuswali, umekuja kufanya kazi. Hapa bana ni kazi tu. Ndiyo, mwambie hapa ni kazi, lakini muda wa sala sawa. Lakini ikitokea yule mfanyakazi yeye mwenyewe ni mzembe, haswali na ni Muislamu, haswali, bosi hana ni, lakini anamwambia ninakwenda kusali, hapana, ni HR, ni director, sijui ni nani, wote wanapoambiwa ninakwenda kusali, muda wa sala umefika, ni lazima. Kuna baadhi ya ofisi za watu binafsi Na kuna baadhi ya ofisi za serikali mashallah, zipo sehemu watu za kusali, tunalifahamu hilo. Sasa itakapotokea serikali imekuwekea kuna sehemu ya kusali na wewe Muislamu husali, serikali imeshaondoa dhima tayari. Chukua mfano kama hii airport mpya hii tuliojengewa, hii airport ya sasa, airport ambayo mimi kama Mtanzania naipa big up serikali yangu, imewekwa sehemu inaitwa prayer room, sehemu ya kuswalia na sehemu ya kutawadhia. Kuna mabomba manne, yapo mabomba manne ya kutawadha na kuna zimewekwa mazulia mle ndani. Sawa, wakisimama watu wote kwa pamoja wanaweza katosha watu 9 au 10 au 12 na watu wanaswali. Sasa katika hali ya namna hii serikali imeshaondoa dhima kwa pale airport. Kwa hiyo mfanyakazi wa pale airport mpya akiacha kusali, yeye na Mungu wake, yeye na Mungu wake ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mtu anamziwia mtu asiswali, hiyo ni dhambi kubwa. Ningewaomba mabosi wote ambao wanawaziwia wafanyakazi wasiswali, ningewaomba mabosi wote, tena nawaambia chonde chonde, nawapiga mkwara huu. Hawa mabosi wanaozuia watu kusali, ni Muislamu sio Muislamu, my friend, one day utakufa wewe, one day utakufa wewe, one day unakufa wewe bosi, wewe boksi la sambusa, unakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ulimziwia mtu asiswali. Sheitani mkubwa, Mungu akulani. Hiyo naomba ifike, imeenda hiyo. Sihitaji kupinda, naomba sihitaji kupinda because sihitaji status, sihitaji status. Naomba viongozi wote ndani ya nchi hii, sawa, wanaweza kupiga mkwara, wewe unazungumza kama nani na wewe unaniuliza wewe kama nani? Na usiniite ofisini kwako, sihitaji. Sawa, sihitaji kuja na siji. Kama unataka njoo wewe, alafu uniambie kwa nini unamzuia mtu kusali. Mtu mmoja katika ofisi moja alimwambia bosi wake, nataka kusali, yani kutoka hapa na kwenda kwenye kona hapo madrasa tu Shabab, kuvuka barabara kuna msikiti. Akamwambia usiende kusali. Yule mwana akamwambia nataka niende kusali, akamwambia usiende kusali. Akamwambia ukienda kusali shauri yako. Yule mwana akamwambia naomba bosi simama mlangoni na kupiga kichwa alafu mpaka unajinyea, na nitakwenda kuandika statement ya khera kwamba hili dude niliondoa duniani kwa kunikataza kusali. From that day jamaa akashika adabu mpaka leo jamaa anaswali. Sawa. Sometimes mkwala unasaidia. Sawa. Sasa nikizungumza na mei, wala mimi niko fresh tu Rusaganya, sina silaha wala sina mkwala wala sina dua ya urjuani. Sawa. Sidhani kwamba nina dua ya urjuani. Niko tu smart smart mimi mwenyewe, lakini kwa uwezo wa Mungu aliyefaradhisha sala tano, nasema tena kwa uhakika, najiamini kwa uwezo wa Allah aliyeniumba, ukimzuia mtu asisali sala tano, Muislamu anakwambia nikaswali na wewe unamzuia, mimi ninasema Mungu akulani bilisi wewe. Nimeishia hapo. Kuna swali linasemaje kupitia online?
Mtu anauliza kwamba mwanamke akiwa katika siku zake amezuiliwa kushika Qur'an, je, anaweza akaifungua kwenye simu akaisoma?
Mwanamke yupo katika ada yake ya kibiolojia, je, anaweza akashika simu yake? Simu anaweza akashika, sawa sawa, anaweza akashika. Na kama anataka kusoma nyiradi anaweza akasoma bila wasiwasi, sawa, asome zile nyiradi, zile adhkar, ili kujitoa katika shaka. Hebu Qur'ani aiache, lakini zile ambazo ni nyiradi za asubuhi na jioni anazisoma kama kawaida. Wallahu a'lam. Naam. Mwingine muda wa sala umefika, anasema nitakwenda kusali nyumbani, nitakwenda kusali nyumbani, nitakwenda kusali, na hasali nyumbani. Huyu anapata dhambi. Katika moja ya makosa ambayo Waislamu tunayo, naomba niwaambie, hebu fikiria, nikuulizeni, tamu kumeza lakini mchungu. Hebu fikiria, huu ni msikiti na umeelekezana na nyumba, kila siku adhana mara tano, huyu mtu haswali. Tuseme ukweli, ni dhambi si dhambi? Naam. Huyu naye anahitaji dua. Naam. Ni sawa sana mvuta fegi, kapiga fegi miaka 45 anapiga fegi, alafu anasema naomba dua zenu naumwa. Mpiga fegi.
Tena pale kwenye fegi wameandika warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sema bana hiyo we acha tu hiyo. Mwambia sawa. Sasa dua ya nini? Dua ya nini? Kwa hiyo ni kwamba ni vizuri, mimi nashauri kwa sababu hivi ninalijibu, kuna watu wengine tu mashaikh wenzangu watanisubiri nikijibu hivi, yani kuna watu wamekaa kama kunguru vile. Watu wa Kigoma wanasema wamekaa kama kibombobombo. Anasubiri tu ukisema naye kaingilia kati, naye kisha pata muhadhara na darasa. Nasema ni vizuri ajitoe katika shaka, asome nyiradi tu. Kwa sababu asiposoma Qur'ani wakati ipo katika ada yake hataulizwa kwa Mwenyezi Mungu na hana dhambi, kwa sababu Mungu anajua ndivyo alivyomuumba. Sawa? Naam.
Kwa swali nyingine, mtu anasema kwamba akimaliza kusali akitaka kuleta zile nyiradi anapata usingizi mzito sana, nini afanye?
Hapo swala online sio? Watu wanaofuatilia online. Haya, akimaliza kuswali akitaka kuleta zile nyiradi, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, alafu anaanza kusinzia hivi. Afanye nini? Huyu mimi ninamshauri achuchumae, abadilishe mkao. Ule mkao aliokuwa amekaa abadilishe. Na insha Allah, la sivyo tu akimaliza kusali ajaribu kutoka pale aliposalia aende sehemu nyingine akakae bila kuwakatiza watu wasiosali, wanaosali. Asiwakatize watu wanaosali, aende sehemu nyingine alete zile nyiradi. Na uhakika hata ibilisi mwenyewe yule shetani atakuwa, kwa sababu hapa msikitini pale sehemu ya kutawadhia kuna watoto wa ibilisi wanaitwa Khinzab. Amewazaa sijui na mkewe anaitwa nani? Mkewe ibilisi simjui, lakini ana watoto wake anaitwa Khinzab, wako pale. Wale wakikukosa pale kwenye udhu, si umetawala vizuri, wanakufuata huku ndani ya swala. Sasa kwa mfano tunaona hivi hatujaswali, hatujakimiwa. Tukianza kukimiwa swala tu hapa, tukianza kuswali yanakuja mawazo kabisa, inakuja bana yule jamaa sijui ilikuwaje, bana, linakuja mawazo ambayo yalikuwa hayapo. Kwa hiyo ni kwamba wale wanatoka kule wanakuwa, na ndio maana wakati mwingine wanatuvuruga mpaka ndani ya swala wanakuwa wanatuvuruga. Kwa hiyo ni kwamba huyu mtu mimi namshauri abadilishe mkao, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Allah atamwezesha inshallah. Naam.
Simama hiyo.
Naam.
Simama inafanya nyiradi.
Naam.
Kama yuko nyumbani anafanya nyiradi, analala usiku. Akisimama kusimama.
Kama yupo nyumbani akifanya nyiradi analala. Sasa kwa nyumbani ni rahisi sana, na mshauri, na hilo linawezekana. Pale nyumbani awe anatembea subhanallah, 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 yani afanye zile nyiradi huku anazunguka, hatolala na atamaliza nyiradi zake. Kwa nyumbani ni rahisi sana, itakuwa vizuri zaidi inshallah. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana vizuri? Haya, nadhani kwa leo panatosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri insha Allah. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Iqdi hawaijana wa yassir umurana washfi mardana waqdi anna diyunana ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya man idha su'ilta a'tayta, wa ya man idha du'ita ajabta, ya man qulta fi kitabika du'uni astajib lakum, wa da'awnaka ya Allah, wa da'awnaka ya Allah, wa rajawnaka ya Allah. Allahumma ajib du'ana ya Allah, اللهم أعطنا مسألتنا يا الله. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.